Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba, na leo ni mtaalamu wako mimi wa tiba ya mimea. Kama ilivyo kawaida, leo tunataka tuzungumzie namna ya kuweza kujitibu kwa kupitia mimea yetu. Tunataka tuzungumzie tiba ya figo pamoja na ini. Tiba ya figo pamoja na ini kwa sababu tunataka tuzungumzie kwamba kutokana na vyakula tunavyokula na vyakula ambavyo vyenye tunazungumzia artificial, ambavyo artificial ndani yake unakutana na kemikali. Kiufupi kwamba kemikali iliyoko kwenye vyakula tunasema kwamba ni kemikali ndogo, na hii kemikali ndogo mara nyingi kwa kuwa tunakula mara kwa mara, baadaye hupelekea shida ya kwenye upande wa ini pamoja na upande wa figo. Ukiacha kwa muda mrefu unaweza ukaingia kwenye changamoto mbalimbali, na watu wengi nadhani wanajua kwamba kazi kubwa ya figo na kazi kubwa ya ini. Kazi kubwa ya figo ni kuratibu damu, kuratibu protini kwenda kwenye damu na kuratibu damu kwenda kwenye mwili na vile vile kumfanya mtu awe na afya iliyokuwa njema. Sasa kama kiwango cha sumu kinakuwa kiko juu, kuna uwezekano mkubwa kwenda kuleta shida kwenye upande wa ini, lakini pia unaweza kuleta shida pia kwenye upande wa afya yako kwa ujumla. Sasa tumezungumzia kwamba kuna mimea ambayo tunataka tuizungumzie ambayo inaweza ikafanya kazi kwenda kuondoa sumu kwenye upande wa ini pamoja na figo na kulifanya figo liwe kwenye hali ambayo inahitajika. Sasa tunataka tuzungumzie mimea ipi? Tunazungumzia mimea ya aina tatu. Tunataka tuzungumzie kabichi jekundu, lakini pia tunazungumzia tufaa ambayo tunazungumzia apple. Tatu tunazungumzia carrot. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tupate kabichi jekundu, apple pamoja na carrot. Kwa hiyo hivi vyote vitatu tunatakiwa tuviblendi. Maana yake tunachukua kabichi kipande, tunachukua hii tufaa ambaye tufaa lugha ya wenzetu, lakini tunazungumzia lugha yetu au tunazungumzia ile apple na pamoja na karoti. Kwa hiyo karoti natakiwa uchukue labda karoti moja au mbili, inategemea na mnakunywa ngapi ama una uwezo wa muda gani unaweza kuhifadhi mahala pazuri. Lakini pia tunahitaji tupate hii kabichi nyekundu. Kwa hiyo ukisaga tunahitaji tupate juice. Unasaga tunapata ile juice yake, na unaweza kuongeza flavor yoyote, unaweza kuweka asali kidogo. Unakunywa glasi moja asubuhi na jioni. Hii inafanya kazi kubwa sana. Itafanya kazi kwenda kusafisha ini, itafanya kazi kwenda kusafisha figo, lakini pia itaratibu, itasaidia kuweza ini kuweza figo kuweza kuratibu protein kwenda kwenye mwili, na itasaidia sana kuongeza nguvu za mwili, na itaongeza kiwango cha vitamin A, vitamin B, lakini vile vile itasaidia kwenda kuongeza kiwango kikubwa cha fiber kwenye mwili. Kwa hiyo ukitumia iweze kuacha vivi, itakusaidia sana kuweza kuondoa changamoto mbalimbali. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama wewe miongoni mwa watu ambao wenye changamoto ya haya tuliyozungumzia hapa, yani kama figo ama ini, hebu tumia mara kwa mara, utaona maajabu makubwa. Basi nitosheka na hili darasa. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Nikutakia siku njema, lakini nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya tiba ya kila siku. Na kama una changamoto yoyote unaweza ukanipigia namba yangu, unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nikutakia siku njema. Bye bye.